Bana, once again, ladies and gentlemen, we back again on air. Leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy _TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unagusa button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia unagusa alama kengele hapo pembeni. Ukibofya hapo utakuwa umetisha ile kinoma noma na utakuwa mjanja wa kwanza kupata update zote ambazo zinahusu burudani daily kutokea hapa Bongo Media 1. By the way, unafahamu ya kwamba siku ya kesho ya Oktoba 6 majira saa 1 jioni kutaanza kufanyika listening party ya uzinduzi wa album mpya mtu mzima Alikiba inayofahamika kwa jina la Only One King. Unafahamu ya kwamba Alikiba ni msanii mkubwa hapa nchini Tanzania, East Africa kwa ujumla, hata barani Afrika. So siku ya kesho kutakuwa na uzinduzi rasmi wa albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King, na kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10 albamu hiyo itakuwa ikipatikana kwenye all digital platforms za kuuza muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, YouTube na kwenye mitandao mingineyo ya kuuza muziki duniani. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa rasmi wa Lebo Kings Music wenye followers zaidi ya 200,000, of course this time wameanza kuposti baadhi ya watu ambao tayari wamealikwa kwenye uzinduzi wa listening party ya new album ya mtu mzima Alikiba inayofahamika kwa jina la Only One King. Of course kuna mastaa kibao, watangazaji na watu mashuhuri kibao ambao Alikiba ameshawa invite na wao wameprove ya kwamba wataungana naye katika uzinduzi wa hiyo album yake mpya ambayo kuanzia tarehe 7 itakuwa ikipatikana kwenye masoko yote ya kuuza muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes kama nilivyokuambia, Spotify, Tidal, Deezer na kwenye mitandao mingineyo ya kuuza muziki duniani. Na leo nimekuja na listi kamili ya baadhi ya mastaa ambao wameconfirm ya kwamba siku ya kesho wataungana na Alikiba pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye listening party ya album ya mtu mzima Alikiba anafahamika kwa jina la Only One King. Tukianzana na mrembo kutokea pale Paris nchini Ufaransa, mwenye asili ya kule DR Congo, hitmaker wa ngoma ya Song Song Original Version pamoja na Song Song Remix waliokutana na mtu mzima Alikiba, mwanadada MauldElka ni miongoni mwa watu ambao wameconfirm ya kwamba siku ya kesho wataungana na Alikiba pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye listening part ya new album ya mtu mzima Alikiba inafahamika kwa jina la Only One King. Na MauldElka amethibitisha leo alipowasili pale Mwalimu Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam. Tukiachana na MauldElka kutokea pale Paris, mshikaji mwingine ambaye siku ya kesho atakuwepo pale Serena Hotel ni mtu mzima Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose all the way kutokea kwenye Alice ya Plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, atakuwepo siku ya kesho pale Serena Hotel kumsupport mtu mzima Alikiba kwenye listening party ya new album ya Only One King. Tukiachana na mtu mzima Ommy Dimpoz, mwanamitindo Hamisa Mobetto all the way kutokea kwenye Alice ya Plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, ameconfirm ya kwamba siku ya kesho ataungana na Alikiba katika uzinduzi wa albamu hiyo pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Lakini pia star mwingine ambaye siku ya kesho atakuwepo pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye listening party ya Only One King ni mtu mzima Mwana FA ambaye ni mbunge kutokea kule Muheza, Tanga nchini Tanzania, lakini pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa na ushikaji wa karibu sana na mtu mzima Alikiba. So siku ya kesho atakuwepo pale kumsapoti Alikiba. Bana, msanii mwingine ni mwanadada Nandy aka African Princess amethibitisha kwamba siku ya kesho ataungana na wadau wengine kwenda kumsapoti Alikiba kwenye listening party ya albamu yake mpya Only One King.
Lakini pia tuna mchekeshaji maarufu kama Joti amekonfirm ya kwamba siku ya kesho ataungana na mastaa wengine kwenda kwenye listening party ya Only One King ya mtu mzima AliKiba pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Lakini pia msanii mwingine ambaye ameconfirm ya kwamba siku ya kesho atakuwepo pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam ni mtu mzima Mario aka Toto Badi. So Toto Badi atakuwepo pale Serena Hotel kwenye listening party ya Only One King ya mtu mzima AliKiba, na so huenda kukawepo na ngoma ya AliKiba featuring Mario. So mimi na wewe tukae mkao kula kusubiria ni kitu gani ambacho Ali atakuja nacho. Lakini pia tukiachana na mtu mzima Mario, tunamzungumzia msanii Juma Jux bana, amethibitisha kwamba siku ya kesho atakuwepo pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Bana, list ni ndefu kinoma noma ya mastaa kibao ambao wamekonfirm ya kwamba siku ya kesho wataungana na AliKiba kwenye listening party ya Only One King ambayo kuanzia Oktoba 7 itakuwa ikipatikana kwenye digital platform zote za kuuzia muziki duniani. Lakini pia msanii mwingine ambaye ameconfirm kwamba siku ya kesho atakuwepo pale ni mwigizaji maarufu kutokea hapa nchini Tanzania maarufu kama Gabo Zigamba. Bana Gabo siku ya kesho ataungana na AliKiba kwenye listening party ya Only One King. Lakini pia mlembo mwingine ambaye amethibitisha siku ya kesho kuwepo kwenye listening party ya Only One King ni mwanadada Wema Isaac Sepetu ambaye ni modo lakini pia ni Miss Tanzania mwaka 2006, lakini pia ni mwigizaji maarufu kwenye kiwanda cha Bongo Movie nchini Tanzania. Amethibitisha kwamba siku ya kesho ataenda kumsapoti mtu mzima AliKiba pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye listening party ya Only One King. Bana msanii Billnass Bin Nenga of course siku ya kesho ataungana na mastaa wengine kwenda kwenye listening party ya mtu mzima AliKiba pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Bana mtangazaji Adam Mchomvu ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa siku ya kesho kuwepo pale Serena Hotel kwenye listening party ya Only One King na amekonfirm kwamba atakuwepo pale. Lakini pia mtangazaji mwingine kutokea pale East Africa Radio, Edula The Planet, amethibitisha kwamba siku ya kesho ataungana na mastaa wengine kutokea hapa nchini Tanzania kwenye listening party ya new album ya mtu mzima AliKiba inayofahamika kwa jina la Only One King. Lakini pia mwigizaji maarufu lakini pia mchekeshaji Kitale all the way kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie nchini Tanzania amethibitisha kwamba siku ya kesho ataungana na mastaa wengine pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye listening party ya uzinduzi wa new album ya mtu mzima AliKiba. Lakini pia Stan Bakora akiwa ni mwigizaji lakini pia mchekeshaji kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie nchini Tanzania amethibitisha kwamba siku ya kesho na yeye pia ataungana na mastaa wengine kwenye listening party ya album ya Only One King pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Lakini pia msanii kutokea kwenye Bongo Flava nchini Tanzania maarufu kama Nay wa Mitego, by the way ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa siku ya kesho kuwepo pale Serena Hotel kwenye listening party ya Only One King, na amethibitisha kwamba ataungana na mastaa wengine kuwepo pale na kuwa wa kwanza kabisa kuisikiliza new album ya mtu mzima AliKiba Only One King. Lakini pia mtangazaji kutokea pale Wasafi Media kwenye kipindi cha The Switch kinachosikika kwenye masafa ya 88.9 maarufu kama Lil Ommy the MVP, au sio bana? Siku ya kesho ataungana na watangazaji wengine kuwepo pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye listening party ya new album ya mtu mzima AliKiba Only One King. Lakini pia msanii Maua Sama kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania ataungana na mastaa wenzake siku ya kesho pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye listening party ya Only One King ya mtu mzima AliKiba. Bana, mtangazaji mwingine kutokea pale Wasafi Media kwenye kipindi cha The Switch kinachosikika kwenye masafa ya 88.9 maarufu kama Army Girl. Of course, siku ya kesho ameconfirm ya kwamba atakuwepo pale kwenye wrestling party ya new album ya mtu mzima Alikiba Only One King. Lakini pia kuna Joseph Kusaga ni miongoni mwa watu ambao ameconfirm ya kwamba siku ya kesho watakuwepo pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye wrestling party ya mtu mzima Alikiba kwenye albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King. Lakini pia kuna Soudy Brown, mbea maarufu, lakini pia mtangazaji kutokea pale Cross Media Group, amedhihirisha na kuthibitisha kwamba siku ya kesho ataungana na mastaa wengine kutokea hapa nchini Tanzania kuwepo kwenye uzinduzi wa albamu yake mpya mtu mzima Alikiba Only One King ambayo itaanza kupatikana rasmi mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 2021 kwenye digital platform zote za kuuzia muziki duniani. Of course, hii ni listi fupi tu ya mastaa baadhi ambao tayari wameshatajwa kuwepo kwenye uzinduzi wa new album ya mtu mzima Alikiba itakayofanyika siku ya kesho kuanzia majira saa 1 kamili jioni pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam, na hii ni baadhi ya list ambayo imepostiwa kwa siku hii ya leo. So list ni ndefu na mastaa kibao wanaendelea kupostiwa rasmi kwenye ukurasa wa pale Kings Music na wengine kwenye official page ya mtu mzima Alikiba pale Instagram. So endelea kufuatilia kurasa za social network za Reba Kings Music, lakini pia kwenye kurasa rasmi wa msanii Alikiba kuna mastaa kibao ambao siku ya kesho watakuwepo pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye wrestling party ya mtu mzima Alikiba. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie we binafsi unaonaje kuhusu hii album ya mtu mzima Alikiba Only One King ambayo kuna mastaa kibao ambao wataenda kumsapoti siku ya kesho pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Jina langu as I told you before, naitwa Christy Boy underscore TZ. Ebana, bye bye, see you next time.